Taarifa mbalimbali zinaeleza ya kwamba Tanzania hupoteza zaidi ya dola bilioni 4 kwa mwaka kutokana na upotevu wa mazao hususan mtama, jambo ambalo limewaamsha shirika la Action Aid kuja na mbinu mkakati ya kuweza kuwasaidia wakulima kuweza kuondokana na upotevu huo kwa kuwajengea uwezo wa kutunza, kuhifadhi lakini kulima kisasa. Cosmas Bauleche ni mratibu wa shirika la Action Aid mkoa wa Dodoma. Anaongea na wakulima katika kijiji cha Lukole na Gurwe, anawaambia ya kwamba
Wa zao la mtama kuhakikisha kilimo cha mtama kinakuwa ni chenye tija, na hii inatokana na uhitaji wa mtama hasa katika mataifa ambayo yana migogoro. Na ukiangalia Umoja wa Mataifa kupitia WFP wanakuwa na dhamana ya kuhakikisha maeneo hayo ambayo yana changamoto za upatikanaji wa chakula basi wanapata chakula. Kwa hiyo uzalishaji wa mtama nchini Tanzania bado uko chini. Hiyo ni jukumu sasa wakulima kubadilika na kuanza kutumia mbegu zilizo bora, lakini kufata kilimo bora cha uzalishaji na kuhakikisha wanapata mazao mengi. Lakini kuna kupata mazao mengi, lakini kuyafanya yale mazao yawe na ubora. Ndio maana hii leo tumekuwa tukipita na baadhi ya makampuni ambayo ni sekta binafsi yanayohusika na uzalishaji au utoaji wa teknolojia bora katika kusaidia kuwe na ubora, lakini kupunguza upotevu wa mazao wakati wa kuvuna.
Tumaini Nasali ni afisa kilimo kata ya Lukole pamoja na wanufaika walikuwa na haya kusema juu ya mradi huo ya uwezeshwaji katika uhifadhi lakini pia upotevu wa mazao baada na kabla ya kuvuna.
Kilimo cha zao la mtama, wakulima wamenufaika sana kupitia mradi huu, kwa sababu WFP wanashirikiana na Action Aid kutekeleza huo mradi. Wakulima wengi wamenufaika, na faida tulizozipata ni kwamba kuna wakulima wengi wameweza kununua mashine, wameweza kujenga, wameweza kusomesha kupitia mradi huu.
Kwa majina naitwa Teresina Tanganyika Masinga, ni mkulima kiongozi ambaye natoka wilaya ya Mpwapwa, kata ya Kingiti, kijiji cha Lukole. Tunashukuru taasisi ya Action Aid kupitia shirika la mpango wa chakula duniani, yani WFP, kwa kutuwezesha sisi wakulima wa kilimo bora cha mtama, lakini baada ya hapo wakatufundisha jinsi ya uvunaji juu ya upotevu wa chakula na ubora wa chakula.
Naitwa Enea Dickson Petro, ni mkazi wa kijiji cha Lukole, kata ya Kingiti, wilaya ya Mpwapwa. Lakini pia kingine ambacho wametufundisha ni namna ya uhifadhi wa chakula. Tulikuwa ni sasa hivi hatutumii hivyo, lakini pia tulikuwa tunahifadhi mazao kwa kutumia madawa. Kwa baada ya kutoa elimu hii, wametuletea mifuko ambayo inasaidia kuhifadhia chakula bila kutumia madawa, ambayo yale madawa yanakuwa ni kemikali kwa ajili ya kuua wale wadudu, lakini pia tukila na sisi binadamu kwa sehemu nyingine tunapata athari.
Naitwa Kitosi Emmanuel, natoka kampuni ya A to Z, kitengo cha kilimo, tunaitwa AgroZ. Tunashirikiana na Action Aid, maanake tayari tuna mifuko mingine inayoitwa AgroZ Bag Plus. Hizi ni hematic bags ambayo anakwenda kuhifadhi nafaka zake pasipo kutumia sumu yoyote ile.